Mambo mazuri kaka.
Bwana, mambo mazuri lakini naona unanyong'onyea.
Ndio hivyo matokeo yaliyokuja ndio inabidi tuyapokee, tutafanyaje na sisi ndio Yanga wenyewe.
Mshakwama sasa kimataifa, unahisi kuna kutoboa ugenini?
Yaani hiyo tunamwachia Mwenyezi Mungu ndio anajua mwenyewe kwamba atatunusuru vipi katika maisha yetu mpaka sasa hivi.
Kilichobaki ni dua.
Yaani Mwenyezi Mungu ndio anabidi atusaidie. Lakini kwa sasa hivi hapa tulipofikia, msema kweli mpenzi wa Mungu bana, jahazi muda wote inazama hapa.
Bwana, nini kifanyike sasa unafikiri?
Yaani cha kufanyika mimi nilichoomba tu labda kwa sababu tuna uongozi wenye akili timamu, watajua wenyewe, watakaa na jopo lao, watajiandaa vipi, tufanye hivi, tubadilike au tubadilishe kocha. Ni wenyewe akili uongozi ndio tunawaachia, kwa sababu sisi ni mashabiki na sisi ndio wachezaji wa 12. Mpaka sasa hivi mimi mwenyewe hapa nimetoka nyumbani kwetu Kigamboni, nimeropoka maneno mengi. Sasa hivi nafikaje nyumbani mimi? Mimi sina ujanja.
Nani alaumiwe sasa?
Hapa nakulaumiwa, inabidi tumlaumu mwalimu. Mwalimu ndio akulaumia kwa sababu kama wewe unamchukua mwanafunzi unampeleka shuleni, leo unamchukua mwanafunzi unampeleka shuleni, unaenda kumkabidhi mwalimu.
Shukrani.
Kama
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.